Hey, yo, it's your boy Fish and the Kid from Iringa Mob Dancers. Bwana, leo tupo hapa Umati, tumetembelea na Focus Digital TV. Bwana, noma sana nikiwa na wanangu hapa. Ndo member, ni member wetu wa Iringa Mob Dancers. Nikiwa na Ben Breezy here, official na CEO wa Iringa Mob Dancers hapa, Icon Boy. Nikiwa na designer wa kundi Zig Daddy Mo. Yo, Stone Kid, Juri na Oz Kid. Mikakati ya crew iko sawa, iko poa sana. Na nafikiri tushakutana mara ya kwanza, nilikwambia kwamba mipango inaendelea na moto unaokuja sio mdogo, ni mkubwa sana. Kundi limejipanga kama mwenyewe unavyoona, member wazidi kuongezeka kila siku hapa. Kwa hiyo ina maana ni kazi nzuri ambayo tunafanya ndio inafanya wanakuwa wanakuja kwenye kundi letu. Na of course tushakutana mara ya kwanza, nilikwambia kuna watu wanaimba hapo kwenye kundi, na kwa sababu kundi lipo na management itajua, itafanikiwa, wataenda. Nikisema ya alikuwepo, sio msanii mkubwa sana, ila ni msanii mkubwa kwa Iringa na ni msanii mkubwa of course. B2K. Yeah, alifanya kazi na B2K. Msanii mkubwa sana of course. Yeah, tushawahi kuzungumza naye. Yeah, tukapanga mipango ya kufanya kazi.
Kufanya sanaa sio uhuni, bali ni kama mipango ya mtu na malengo yake. Ukizingatia tageti zako, ukiachana na mambo mengine, kwa sababu nje ya sanaa kuna mambo mengine, sio kwamba wanaofanya mambo mengine ndio wanashindwa kufanya uhuni, no. Ni target. Yaani mfano ukiweka target fulani, natakiwa nifanye vitu fulani, vitu fulani nisifanye hivyo.
Kuhusu tukio la leo la Charity Day tumejifunza jinsi ya uzazi wa mpango. Maana najua ukitoa uzazi wa mpango sisi kama dancers hatuwezi kufika kwenye ndoto zetu. Ndio hivyo tumekuja kujumuika, na pia tulikuwa ni siku ya kukaa na watu watoto au vijana wenzetu ambao wenye uwezo wa chini zaidi, kutiana moyo na vingine kama hivi, kwa sababu support in short, support kwa Iringa nzima dancers tukishirikiana pamoja tukafanya support, hata tukifanya kitu mmoja akianzisha kinapanda juu zaidi.
Leo tumejifunza vitu vingi kwenye hapa tukofikia, kwamba cha kwanza tulichojifunza, tumejifunza juu ya uzazi wa mpango, ambapo iliwalenga zaidi wasichana, ambapo kwamba ni kwa Tanzania yetu ya sasa, yani kwa siku hizi asilimia kubwa wasichana wengi wapata mimba katika umri mdogo, ambapo ukiangalia wasichana wengi kuna matatizo mengi ambayo wanapata wakiwa katika umri mdogo, ambapo kuna wengi wanafariki aidha wenyewe au watoto wao. Kwa hiyo tumejifunza hivyo kwamba kutumia uzazi wa mpango.
Hey, yo, it's your boy Fish and the Kid from Iringa Mob Dancers. Bwana, leo tupo hapa Umati, tumetembelea na Focus Digital TV. Bwana, noma sana nikiwa na wanangu hapa. Ndo member, ni member wetu wa Iringa Mob Dancers. Nikiwa na Ben Breezy here, official na CEO wa Iringa Mob Dancers hapa, Icon Boy. Nikiwa na designer wa kundi Zig Daddy Mo. Yo, Stone Kid, Juri na Oz Kid. Mikakati ya crew iko sawa, iko poa sana. Na nafikiri tushakutana mara ya kwanza, nilikwambia kwamba mipango inaendelea na moto unaokuja sio mdogo, ni mkubwa sana. Kundi limejipanga kama mwenyewe unavyoona, member wazidi kuongezeka kila siku hapa. Kwa hiyo ina maana ni kazi nzuri ambayo tunafanya ndio inafanya wanakuwa wanakuja kwenye kundi letu. Na of course tushakutana mara ya kwanza, nilikwambia kuna watu wanaimba hapo kwenye kundi, na kwa sababu kundi lipo na management itajua, itafanikiwa, wataenda. Nikisema ya alikuwepo, sio msanii mkubwa sana, ila ni msanii mkubwa kwa Iringa na ni msanii mkubwa of course. B2K. Yeah, alifanya kazi na B2K. Msanii mkubwa sana of course. Yeah, tushawahi kuzungumza naye.
Tukapanga mipango ya kufanya kazi.
Kufanya sanaa sio uhuni, bali ni kama mipango ya mtu na malengo yake. Ukizingatia tageti zako, ukiachana na mambo mengine, kwa sababu nje ya sanaa kuna mambo mengine, sio kwamba wanaofanya mambo mengine ndio wanashindwa kufanya uhuni, no. Ni target. Yaani mfano ukiweka target fulani, natakiwa nifanye vitu fulani, vitu fulani nisifanye hivyo.
Kuhusu tukio la leo la Charity Day tumejifunza jinsi ya uzazi wa mpango. Maana najua ukitoa uzazi wa mpango sisi kama dancers hatuwezi kufika kwenye ndoto zetu. Ndio hivyo tumekuja kujumuika, na pia tulikuwa ni siku ya kukaa na watu watoto au vijana wenzetu ambao wenye uwezo wa chini zaidi, kutiana moyo na vingine kama hivi, kwa sababu support in short, support kwa Iringa nzima dancers tukishirikiana pamoja tukafanya support, hata tukifanya kitu mmoja akianzisha kinapanda juu zaidi.
Leo tumejifunza vitu vingi kwenye hapa tukofikia, kwamba cha kwanza tulichojifunza, tumejifunza juu ya uzazi wa mpango, ambapo iliwalenga zaidi wasichana, ambapo kwamba ni kwa Tanzania yetu ya sasa, yani kwa siku hizi asilimia kubwa wasichana wengi wapata mimba katika umri mdogo, ambapo ukiangalia wasichana wengi kuna matatizo mengi ambayo wanapata wakiwa katika umri mdogo, ambapo kuna wengi wanafariki aidha wenyewe au watoto wao. Kwa hiyo tumejifunza hivyo kwamba kutumia uzazi wa mpango.